Chuga, Chuga, Chuga. Chuga. Kumbe ndio wewe. Hatimaye nimekupata. Kama mtu kenyewe ndio wewe. Mimi nilikuwa najua bonge la mtu, bonge la mbaba. Kumbe mtu wa kawaida tu. Kweli nimeamini kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Mimi nilikuwa najua napambana na mtu mkubwa. Ndio mtu mwenyewe ni wewe. Haya sasa. Wewe si Chuga. Chuga wana kauli yao ya kuelekezana. Naomba unielekeze. Nani bosi wako? Who is your boss by the way? Nani bosi wako?
Mbona mimi hamna kazi yoyote nayoifanya, mimi mwenyewe sina kazi.
Nakuuliza wewe.
Mbona mimi sielewi nini kinaendelea?
Hauelewi? Eh? Haujui ninachozungumza ni nini, si ndio? Naona lugha ya maneno wewe hielewi. Nataka kuongea kwa lugha nyingine. Nadhani hii tutaelewana zaidi. Niambie, who is your boss? Bosi wako nani? Alikutuma kuwafuatilia kina Ratina.
Kumbe unaongelea kina Ratina?
Wewe ulifikiri namuongelea nani? Nani bosi wako?
Sawa, nasema.
Asema haraka.
Mimi nilipatiwa tu kazi niwafuatilie wale.
Na nani?
Kuna mtu mmoja ambaye ni bosi wangu anaitwa Shedrack.
Shedrack?
Ndio.
Shedrack yupi?
Ni mrefu hivi, alafu wa maji ya kunde, ana kialama mdomoni.
Ni huyo? Ah, basi kama ni huyo mimi nitajua jinsi ya kumalizana naye. Ila na wewe
nisamehe, mimi nishakwambia ukweli.
Nakwambia hivi, zawadi yako ninayo, nitakupatia muda sio mrefu.
Ila mimi ukweli nishakwambia, naomba nisamehe, niachie maisha yangu.
Rahisi rahisi tu hivyo.
Kwa hiyo umesema kwamba sasa hivi ndio mnaelekea kwenye kikao. Sawa, vizuri. Sasa bwana, ukimaliza kikao unipigie. Kuna kitu nataka tuongee. Yaani tuwasiliane kwa sababu mpaka sasa hivi Kipara tumemfuta data zote za ubongo, hana kitu chochote anachokikumbuka. Utakachomwelekeza ndio hicho hicho atakachokifanya. Yaani kwamba anafuata tutakachosema sisi. Basi sawa. Naamini utaweza. Okay. Sawa, naomba chonde chonde ukitoka kwenye kikao naomba tuonane. Kuna vitu fulani nataka tuelekezane. Asante. Naamini hutaniangusha. Kama ni zigo mbebaji limepata. Kwa Zungu naamini anaweza. Hili nikiliongea sio kwamba namfundisha, namkumbusha tu, maana kazi yake anaijua. Zungu kama Zungu, haya ndio mambo yake. Nilimpeleka shuleni ili awe mwanasheria, mwanasheria halisi, si mwanasheria bogus, kwa maana kwamba anazijua sheria zake yeye na za wengine. Ndio maana nasemaje, kama ni mzigo Huu umepata mbebaji, naamini utafika.
Dada, hivi umeshakaa ukaongea na huyo mmeo?
Kiukweli sijaongea naye. Unajua fika kabisa kwamba hilo swala ni kubwa sana. Na unajua tulianzia wapi na tumefikia wapi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo siwezi tu kuamka na kuanza kuongea naye, inabidi nichukue muda nijitafakari, nifikirie naanzia wapi na malizia wapi.
Hivi dada, utakaa chini kujitafakari mpaka lini? Alafu yule pale ni mume wako na wewe ni mwanamke. Usitake basi nikaanza kuongea vitu nikaanza kuonekana na kufundisha matusi. Emu, tumia basi wanamke wako. Alafu siku zote amnaga mkate mgumu mbele ya chai.
Nalielewa hilo vizuri sana na sio kwamba siwezi. Lakini Kiumbani ni mtu mmoja mpole sana. Lakini akichukia huwa anabadilika ghafla. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja kwamba akirudi naomba tukae naye wote tuongee naye. Ili hata kama nikimwambia najua hawezi kukosa kitu cha kuongezea. Kwa hiyo inakuwa na urahisi fulani hivi, hata kama akikasirika hawezi kutufanya kitu kibaya kwa sababu tupo wote.
Dada, shemeji tu kumtazama usoni siwezi. Kwa hili jambo tulilolifanya, unadhani mimi nitaweza kuongea naye? Nitakaa naye chini kuongea naye nini? Aliyakuwa wewe ndo mke wake na wewe ndo unajua pa kuanzia na kumalizia.
Wewe usijali. Najua ni mistake imetokea, lakini hatuna namna wala hatuna budi kumwambia kwa sababu hata tukiendelea kuficha lazima ukweli utajulikana tu. Kwa hiyo ni bora tukatoa wenyewe ukweli kuliko yeye kujua.
Sawa, ila hili jambo ni gumu sana.
Na vipi kuhusu rafiki yako Loko? Mbona simuoni?
Roko niliongea naye akaniambia kuwa amesafiri, ameenda Tabora.
Alikoenda ni kwa heri au?
Ya, amani kabisa.
Sawa, make nimemkumbuka tu kwa sababu kana tununulia chipsi tunakula nini tunajiramba.
Wewe unajua zilipokuwa zinatoka hizo.
Hata kama zilikuwa zinatoka wapi, lakini si jina yake lilikuwa linatumika.
Angalia sika kukuta bado.
Nikisema nakupenda na maanisha, jua mimi na wewe kutengana labda kufa.
Shoga yangu, afu ngoja sijakwambia. Unajua Abi karudi. Maana toka ilivyokuwepo hiyo CA nilikuwa naishi kwa shida kweli.
Shoga yangu jamani, Abi si ni mume wa mtu au ndo ushaanza kujikuta unampenda? Angalia usijisahau, bado nakupenda shoga yangu.
Ndugu yangu, cha pekee yako ni kaburi tu na sio vitu vya watu. Na kwa jinsi yule mwanaume anavyojua kuhudumia, na achaje kumpenda. Ila tu ndio siwezi kujipa uaminifu moja kwa moja.
Vipi, tangia arudi ushaonana naye? Maana sijaona hata zawadi.
Hapana, mke wake amembana sana. Na yule mwanamke hivyo kupo ana kiranga. Hey. Na hivyo yuko na majukumu ya kazi, hadi namuonea huruma.
Fanya yote shoga yangu, usinisahau kuhusu zawadi, maana ukinisahau ushoga mimi na wewe basi. Yaani
Na wewe. Hilo sio swala la kuuliza ndugu yangu. Yaani kesho ni mwendo wa mahaba tu.
Yaani shoga yangu, wewe nenda tu wala usijali, maana inavyoonekana una muda mrefu hujagusa. Hey! Halo, kama unauona udambu udambu vile.
Wewe acha tu.
Mama, yaani muda ule babu yake Kingu alivyokuja na mia hasira hapa, yaani nilizani hata atakunasa hata kofi.
Ha, kunipiga hawezi kwa sababu kuna sheria, alafu isitoshe mimi mjumbe. Kunipiga hawezi kunipiga.
Yaani kiukweli, yaani mpaka sasa hivi hata kwenda kwa kina Kingu naogopa.
Kwa sababu jinsi alivyokuja kukiwasha hapa. Ah we.
Hamna. Sasa unaogopa kitu gani? Ule ugomvi ni wa wazazi, nyinyi ni watoto. Kwa hiyo ugomvi uko na bibi yake na babu yake, nyinyi wala hata hauwahusu.
Lakini kumbuka na Kingu naye ni mtoto.
Hata kama, lakini nyinyi muwe huru tu. Endelee kujisomea wala msikatishane tamaa kwenye masomo.
Basi sawa mama yangu, mimi nimekuelewa.
Haya.
Kuanzia sasa hivi umaskini bye bye. Unachotakiwa kufanya ni kufuata masharti.
Wazee wa zamani wanasema kwamba umaskini ni ugonjwa mkubwa sana, tena ugonjwa ambao hauna tiba. Lakini kwa bahati nzuri sisi tumekupa tiba yake. Lakini pia tukija kwenye vitabu, nao pia wakazungumza wakasema kwamba katika watu ambao ni vigumu sana kuona ufalme wa mbinguni wakiwemo maskini, kwa sababu muda mwingi wanakaa kumlaumu Mungu badala ya kutafuta pesa. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia unahitaji kujipongeza kwa sababu umepata masharti mepesi.
Wewe unachotakiwa mpaka sasa ni kuhakikisha unatafuta bodyguard kwa ajili ya kumlinda mwanao. Tena upate bodyguard aliyekuwa makini, kwa sababu usiruhusu vijimacho vya wasiokuwa na pesa kukuzungumzia. Wana maneno maneno ya chini chini ambayo wanaweza kukatisha tamaa. Kuwa makini.
Okay. Kwa hilo nimewaelewa sana. Ila kwa haraka haraka nitawezaje kupata bodyguard? Nilikuwa naomba mnisaidie kwa hilo.
Mimi nitakusaidia, nitakupa kipara kwa sababu ndio mlinzi wangu bora ninayemwamini miaka nenda miaka rudi.
Kwa majina naitwa Kipala One, wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva au wengine wananiita Predator, wengine wananiita Terminator. Mimi ni bodyguard mzuri sana na almost hizi kazi nimefanya sasa hivi na miaka 7 au 8, na ukinipa kazi ya bodyguard mimi nakulinda hata ukienda chooni.
Kwa pesa yote hii na imani mke wangu anaenda kupona na furaha itarejea ndani ya nyumba.
Nimefunga mboni, pengine sioni wendo wangu wa ubani, na kupenda sio utani. Ukiwa mbali sina amani oh. E basi niamini na kupenda mwenzio. Oh.
Shemeji, karibu.
Asante. Vipi, mbona umekaa peke yako huko nje? Dada yako kaenda wapi?
Dada ametoka ameenda kwa rafiki yake. Vipi kwani kuna shida? Maana naona leo mapema kweli.
Hamna shida yoyote, ila nimewahi kuja kwa sababu kuna pesa hii nimeipata, na hii pesa nilikuwa nataka tuende tukamtibie dada yako. Unajua kama kawaida pesa ikishakuwa inakuwa na majukumu mengi na matatizo yanakuwa hayaishi. Ni bora tukamalizane hili tatizo la dada yako ili tuweze kuangalia mambo mengine.
Pesa? Yaani kivipi yani? Na umepataje pataje? Mbona imekuwa rahisi namna hii?
Shemeji, kama nilivyokuambia, mwanaume anatakiwa kupambana na usitegemee sehemu moja. Unapoonyeshwa njia moja, na wewe jiongeze njia ya pili. Kwa hiyo nimepambana kiasi kwamba nimepata hii pesa. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho.
Lakini hajaenda mbali sana. Naweza nikamfuata nikaenda kumuita. Halo dada. Shemeji yuko hapo hivyo nje. Ndio. Na amekuja na pesa. Anasema kwamba anataka kupeleka hospitali. Asa nikamwambiaje kwamba haupo au vipi? Halo dada.
Ah,